Picha za Feisal Salum zinazidi kuzua mijadala kwenye mitandao ya kijamii na safari hii imekuwa kama inatisha sana. Mwanzoni tulikuwa tunafahamu Feisal na sakata lake zima kuhusu Yanga, lakini huenda kunaweza kukawa kuna jambo tofauti limetokea la kusikitisha kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wa Young Africans Feisal Salum Abdallah. Wakati napita katika mtandao wa Twitter nimekutana na tweets tofauti tofauti ambazo zinamuonesha Feisal huku akiwa ameandikiwa maneno kadhaa ambayo ukiyatazama yanaonesha kama kuna kitu kimetokea na bado hakijawekwa wazi. Kuna tweet hii inasema hivi: mwanzo alivyojitoa Yanga nilimuunga mkono kama kijana anayedai haki zake, but kwa hiki alichokifanya nao, hapana. I say hadi naogopa kushare hapa, hakika shetani yupo. Mwingine akaandika kwamba Feisal, Feisal, hukupaswa kufanya haya. Lakini bado wakati naendelea kupita kwenye mitandao hii ikaonekana kwamba bado kuna vitendo vinaonekana vimetendeka kwa mchezaji huyu Feisal. Mwingine anasema da, Feisal umenisikitisha sana. Bado ukiachana na hiyo, kuna nyingine ambayo inasema mwenye hii story anipe chap, Feitoto amefanya nini, mbona ana trendi? Bado kuna wengine wanaendelea kuandika nasimama na Feisal, dogo amepambana sana. Lakini hiyo haijaishia hapo tu. Wapo wengine walioandika na kusema kwamba dogo kazingua kinoma, sikuwahi kufikiria hata kidogo. Lakini inaonesha ni kwamba huenda kuna jambo Feisal Salum anaweza akawa amelitenda. Na kama tunavyofahamu, Twitter ndio huwa mtandao wa kwanza kufikiwa na taarifa mbalimbali kabla hazijaanza kusambaa kwenye mitandao mingine. Mwingine ameandika usiweke humu shetani kashinda vita. Lakini maoni ya watu yamekuwa ni tofauti tofauti. Wengine wakisema kwamba mwana karudi Yanga, mnaona akakosa sana. Hapo hapo anapigania ugali wake na familia yake. Maneno yamekuwa ni mengi sana, lakini wapo ambao wanapinga kwamba huenda hizi tweets bado zimelenga tu kumchafua Feisal Salum. Wengine wanasema mnatafuta content kwa nguvu, huku wakiwa wameweka na maneno ya hisia. Lakini bado ukiendelea kupita katika mtandao wa Twitter utaendelea kuona ni jinsi gani watu wanaweza akawa wanaandika maneno ambayo yanaweza akawa yanapelekea kudhani ya kwamba kuna jambo limetokea. Mwingine ameandika mimi mwana Yanga da, nimeumia roho jamani, uwi sio kwa kujilegeza huko. Haya ndiyo maneno ambayo yameandikwa. Lakini bado wengine wanasema mi nahisi hamna kitu, wanazingua tu. Hao wapo tofauti tofauti wakiwa wameposti kuhusiana na Feisal Salum. Wengine wanasema nyie ndio mnaumia baada ya kuona ex wako ulioachana naye anapata mafanikio ya kimaisha, unahisi kwamba unastahili ama ungevumilia matatizo yake. Mzee, hata Yanga ifike wapi bado haiwezi ongeza ama kupunguza thamani ya Feisal. Wengine wanasema kwa nilichokiona vijana tumekwisha, imekuwaje tena? Kwani kafanya jambo gani? Mbona leo mna kodi ngumu kiasi hiki? Hivi ndivyo picha ya Feisal Salum inavyozua mijadala huko Twitter na bado inaendelea kusambaa kwamba huenda Feisal Salum kuna jambo amelifanya la kutisha au kusikitisha, au huenda ni la kufurahisha, lakini wengine wanasikitika. Jina langu ni Mind Billion na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike Na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.